Mwelekezi wa habari ya runinga ya K24 Daniel Chemjor, ambaye amefanya kazi katika kampuni ya MediaMax tangu mwaka wa 2013, alipoteza maisha baada ya gari alilokuwa akisafiria kutumbukia ndani ya korongo la Cheploch jana usiku. Inaripotiwa kwamba alikuwa akielekea nyumbani kwa wazazi wake huko Kiboino, Baringo ya Kati, wakati ajali hiyo ilitokea. Kamanda wa polisi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet John Mwinzi alithibitisha ajali hiyo baada ya gari la marehemu Chemjor kuokolewa na wapiga mbizi kutoka eneo hilo. Wengi watamkumbuka Chemjor kuwa mcheshi mwenye tabasamu isiyofutika na tabia yake ya kijeshi kazini, ambapo alihudumu kama mtayarishi wa vipindi na mwelekezi mkuu wa taarifa za habari hapa K24 na pia alipohudumu katika shirika la KTN miaka ya awali.
I knew Chemjor 6 years ago. Really nice friend. What I really miss about him is his jokes. He was actually a joker, a people's person.
It's truly devastating to have lost some guy. I will always remember with his laughter, even when we're feeling like things are thick and we don't know what direction to take when we're trying to make a decision, he will always be there. He laughs at things and says, "We're going to hack this, we're going to hack this." And he will say, "Neville, Neville, tutahack, tutahack." Then we just pick it up and go.
Mwenda zake amehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha wilaya ya Kabarnet. Sisi hapa katika kampuni la MediaMax twawatakia familia na marafiki wa Daniel Chemjor faraja wakati huu wa majonzi. Roho yake ilazwe mahala pema. Jasmine Wambui, K24, Mashinani.